Shalom, shalom mwana wa Mungu. Nataka nitoe majibu kuhusu mahali nafikiri alipo Makonda. Kuna clip nimeona mtandaoni ya tume, kuna tume inajiita tume, ilikuwa inasema wamefanya uchunguzi, wamegundua Makonda aliweka mtu ndani kimakosa, sio nini kimakosa. Hii tume ilikuwa inatoa taarifa kama si leo labda ni jana. Na wakasema basi kwa hiyo Makonda alifanya mambo mengi kinyume cha sheria, mkuu wa mkoa wa Arusha wanataja kabisa alifanya mambo fulani fulani kinyume cha sheria. Ikanipa picha ya kufikiria kwamba yawezekana Makonda hajanywa sumu na Makonda hayuko likizo. Inawezekana kuna mambo ya kiserikali wamemstopisha kwanza wamfanyie uchunguzi. Na niseme kwamba Makonda si mtu wa maneno sana. Unakumbuka pia mwanzo alipotolewa kwenye ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam alinyamaza kimya kwa muda mrefu mpaka bila kuibuka kwenye kada wa CCM msemaji, na kuja pia kuibuka kwenye ukuu wa mkoa wa Arusha. Na sasa hata akinyamaza unajua ni kawaida yake. Lakini tulichogundua mimi kwamba Makonda kuna kitu amepisha kama uchunguzi. Kwa sababu ile tume inasema tumemchunguza, tumegundua aliweka mtu ndani kimakosa, sijui siku ngapi, siku kadha wa kadha, alifanya hivi kimakosa. Hii imenipa picha kwamba inawezekana huyu bwana amewekwa amezuiliwa kwanza, amestopishwa kwanza ukuu wa mkoa ili afanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo niongea serikali kwamba Makonda amekuwa mtu ambaye anatetea wanyonge na amekuwa mtu wa kusema ukweli mara nyingi, na katika mambo mengi mema hayakosekani makosa. Kwa hiyo nawasihi kwamba mwache aendelee na kazi, au mengine machache yarekebishwe. Lakini pia ni wasi wa Tanzania kwamba katika sala zenu, maombi yenu, muombee aweze kurejea kazi. Maana ni mtu mwema, ni mtu mtenda haki, ni mtu mkweli. Kwa hiyo kuna watu wana mambo yao, wanapoyagusa watafanya visa vyote, lakini nawasihi kwamba muombeeni arejee kwenye shughuli yake. Lakini serikali pia amwachilie na endelee na kazi, kwa sababu huyu anatetea wanyonge wengi sana. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Amen.